Wa ustawi wa jamii makao makuu ya jeshi, BRIGEDIA JENERALI Faustina Nshushi amewataka wazazi na walezi wa vijana kuachana na dhana ya kuwa watoto walioshindikana ndio wanafaa kupelekwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hayo ameyasema leo Machi 13, 2023 Msange JKT wakati akifunga mafunzo ya vijana wa Operation Jenerali Venance Mabeyo yaliyochukua jumla ya majuma 16 mfululizo. Aidha, amewataka wazazi kuzingatia malezi bora, upendo kwa watoto ili taifa lipate kizazi salama.
Bora. Wazazi, yule aliyekushinda usimlete JKT. Tunataka muwalee vizuri, wanaokuja wanaendelezwa kulelewa, lakini ameanza kulelewa nyumbani. Yule aliyekushinda wewe usituletee sisi. Umuhimu wa malezi bora ya vijana kuanzia ngazi ya familia. Kijana au vijana wakipata malezi bora ya wazazi na kupewa mahitaji ya msingi, ni dhahiri kijana atapata makuzi sahihi. Ni waase wazazi wenzangu, tuwalee watoto wetu kwa kushirikiana. Tuhakikishe watoto wanaopata chakula wanapata chakula bora, malazi na elimu. Watoto wakipata mahitaji ya msingi sambamba na upendo toka kwa wazazi, hakika Tanzania yetu itakuwa na kizazi cha vijana wenye nidhamu na hodari. Tuwekeze kwa vijana kwa kuwapa elimu bora.
Kwa upande wao, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na kamanda kikosi wa Msange JKT wamewataka vijana hao kutambua kuwa wao ni muhimu kwa taifa, hivyo wazingatie kutunza afya zao na wawe tayari kujifunza mafunzo ya awamu ya pili ya stadi za kazi.
Na waasa kuwa mtambue kuwa ninyi ni muhimu sana katika taifa. Ndiyo maana serikali inatumia gharama kubwa kuwaandaa hadi hatua hii mlioifikia. Pamoja na mafunzo mliyopata, pia mwende huko mnakoenda mzingatie utunzaji wa afya zenu, kwani afya ndiyo msingi na mtaji mkubwa kwenu ninyi vijana. Kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, tunapenda kuwaasa vijana mjiepushe na matumizi ya vilevi, mjiepushe na utumiaji wa madawa ya kulevya, mjiepushe na utumiaji wa vinywaji vinavyoweza kuhatarisha afya zenu. Aidha vijana, tunawasihi sana, kokote mtakoenda, mjiepushe na kuiga mambo yaliyo kinyume na maadili ya mila za Kitanzania.
Afande, vijana unaoona mbele yako kwa muda wote wa mafunzo wameonyesha uwezo mkubwa sana. Sisi wengine wote ni mashahidi katika vikundi kuanzia paredi, kufunga na kufungua silaha, singe, vyote hivyo wamejifunza ndani ya muda mfupi. Ni majuma 16 tu yametosha kuwafundisha vijana hawa na kufikia viwango hivyo. Afande, walikuwa na masomo ya aina mbili. Masomo yalikuwepo ya kijeshi, lakini pia kulikuwa na masomo mengine ya kiraia. Yote kwa yote, afande, vijana hawa wameiva na wamepasi kwa viwango kulingana na silabasi yao. Ni matumaini ya kikosi, afande, pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo haya yatawaletea na kuwajengea uwezo vijana hawa huko wanakokwenda. Kwa sasa, baada ya kumaliza mafunzo awamu hii ya kwanza, afande wataingia katika awamu ya pili ambayo itakuwa na majuma 18. Katika majuma 18 hayo, vijana hawa watajifunza stadi za kazi, kilimo pamoja na uvuvi.
Mafunzo ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ni mwongozo kwa vijana wa Kitanzania kujitambua na kuwa tayari kujitegemea, na kupitia mafunzo haya inatarajia vijana hao kuwa tayari kukabiliana na changamoto mbalimbali atakazokumbana nazo mara baada ya kumaliza mikataba yao. Sergeant Taji Alex Malima.